Wakazi wa wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara wametakiwa kujiunga kwa wingi kwenye mfuko wa afya ya jamii iliyoboreshwa CHF ili kufanikisha upatikanaji wa dawa pamoja na vifaa tiba na pia kuboreshwa kwa miundombinu ya zahanati na vituo vya afya katika eneo hilo. Mkuu wa wilaya ya Simanjiro Mhandisi Zefania Chaula ameyasema hayo wakati akizungumza kwenye kikao cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya hiyo. Mhandisi Chaula ameeleza kuwa jamii ikijiunga kwa wingi kwenye mfuko huo wa CHF itakuwa faida kubwa kwao pindi wakiugua, kwani watatibiwa kwa kiasi kidogo cha fedha kwa kutoa shilingi 30,000 kwa kila kaya kwa mwaka.
Ndugu zangu, mtu ni afya. Bila afya tusingefika hapa, kweli si kweli? Kwa hiyo naomba tuwatendee haki wananchi wetu. Ninyi ni waheshimiwa madiwani, ndio wenye viti wa maendeleo kwenye kata zenu. Sasa hapa tumeongelea habari ya ICHF, mfuko wa jamii iliyoboreshwa. Niwaombe sana, nendeni mkahamasishe wananchi wajiunge na mfuko huu.
Kwa upande wake, mratibu wa taasisi ya Sikika wilaya ya Simanjiro Fred Ngao amedai kuwa bado jamii ya eneo hilo lenye tarafa 5 ina mwamko mdogo kujiunga na CHF.
Lakini bado hali ya hamasa ya wananchi kujitoa kujisajili sio nzuri sana kwa baadhi ya kata na baadhi ya tarafa. Halmashauri ya Simanjiro ina tarafa 5 kwa sasa hivi ambazo ukiangalia taarifa iliyoletwa na mratibu wa ICHF, kuna baadhi ya tarafa wananchi waliojitokeza ni wachache sana kiasi kwamba tunahitaji wadau wote, ikiwa ni viongozi wa serikali, viongozi wa dini, viongozi wa kimila na hata halmashauri na waheshimiwa madiwani wenyewe kuweka msukumo sana kuhakikisha kwamba wananchi wanajitokeza zaidi kujiandikisha kwenye ICHF.